Naam, tumsifu Yesu Kristo. Mtazamaji wa Jugo Media, karibu katika kipindi chako pendwa cha Kanisa Magazetini, ukiwa nami Dismas Moses nikikujuza machache mawili matatu yaliyojiri katika wiki hizi, lakini hata yale ambayo yanataraji kujiri katika kanisa Katoliki, lakini pia ulimwenguni mzima. Kwa hiyo nikusihi sana uendelee kufuatilia kipindi hiki kuanzia hivi sasa, tukianza wote kwa pamoja, lakini hadi pale tutakapofikia tamati. Kwa hiyo nikusihi uendelee kuandaa bando, kwa maana utume unaendelea. Lakini pia nikukumbushe kuendelea kufuatilia Jugo Media na vipindi vingi zaidi na zaidi vinavyoendelea kuruka hapa ndani ya Jugo Media. Kesho siku ya Jumapili tutakuwa na kipindi kipya kabisa, kipindi cha ndoa yangu. Kwa hiyo nikusihi uendelee kufuatilia Jugo Media, lakini pia nikukumbushe kesho tutakuwa wote Msimbazi kwa ajili ya kufunga mkutano mkuu wa mashirikisho ya mabaraza ya maaskofu Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo tutakuwepo live kabisa kutoka pale katika viwanja vya Msimbazi Center. Kwa hiyo nikusii wewe ambaye uko mbali na viwanja hivyo, ambaye pia hautaweza kushiriki, uweze kuandaa bando. Jugo Media tutakuwa live kabisa kupitia page yetu hii ya YouTube at Jugo Media. Kwa hiyo mtaarifu na jirani yako naye aweze kushiriki adhimisho hilo la misa takatifu la kufunga mkutano mkuu wa AMECEA tukiwa pamoja. Kwa hiyo nikusihi sana, lakini pia nikukumbushe kuendelea kuitegemeza Jugo Media kwa kupitia lipa namba 50 54 63 5. Nitarudia 50 54 63 5 kwa kutumia mtandao wowote, lakini pia hata kwa kutumia huduma za kibenki. Utakuwa umetuwezesha sisi Jugo Media, nasi tunakuombea Mungu atakubariki na kukuzidishia mara mia pale ulipopunguza. Na basi leo kama ilivyo kawaida, tunayo mezani magazeti yako ya Kiongozi pamoja na gazeti la Tumaini Letu, na nikiongozwa na gazeti la Kiongozi nianze na habari kubwa kabisa. Habari inasema Rais Samia ahutubia mkutano mkuu AMECEA, aahidi maazimio kujumuishwa kwenye sera ya mazingira Tanzania. Habari inatoka ukurasa wa 5. Tupo kwenye wakati mzuri kabisa, tunaiona Dar es Salaam ikiwa inang'aa kwa wakati huu. Tuna baraka tele kutoka kwa maaskofu mbalimbali kutoka nchi mbalimbali za Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo ni neema hii imetushukia sisi ambao tuko hai na tuko tunashiriki katika kipindi hiki. Tunaona mkutano huu unafanyika tukiwa na afya njema, lakini hata wale ambao wako mahospitali tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuweka salama na kuupokea mkutano huu. Na imani wengi walikuwepo Dominika iliyopita pale katika viwanja vya Benjamin Mkapa tulipokuwa tukifungua rasmi mkutano huu, na Jugo Media tulikuwa live. Sijui wewe mwenzangu ulikuwa wapi ambaye mpaka sasa hujatizama misa ya ufunguzi huo. Kwa hiyo inapatikana hapa ndani ya page za Jugo Media YouTube. Kwa hiyo nikusihi sana uendelee kufuatilia. Lakini pia nikiendelea na habari kutoka ukurasa wa 5, habari inasema Askofu Mkude kuadhimisha miaka 50 ya upadri, asema hajastaafu kusali. Habari ndio ukurasa wa 15. Tunampongeza sana askofu mstaafu Telesfori Mkude wa pale jimbo Katoliki la Morogoro kwa kufikisha miaka 50 ya upadri. Mungu aendelee kumtia nguvu na kumneemesha na kumjalia afya njema. Ikiendelea pia habari kutoka ukurasa wa 5, habari inasema maaskofu wa AMECEA wamwahidi Baba Mtakatifu kufanya uinjilishaji mpya juu ya mazingira. Habari kutoka ukurasa wa 5. Lakini pia habari ukurasa wa 15 inasema watendaji waaswa kutanguliza uzalendo zoezi la sensa. Pia tunatarajia kuwa na zoezi la sensa, zoezi la kuhesabu kupata idadi ya watu na makazi nchini Tanzania. Kwa hiyo itakuwa ni Agosti 23. Kwa hiyo nadhani watu tumeshajiandaa kisaikolojia kwa ajili ya kuhesabiwa, na tutoe ushirikiano zaidi kwa serikali ili iweze kupata idadi kamili ya Watanzania tuliopo, ili pia iweze kuwasaidia katika kupanga mambo mbalimbali ya kimaendeleo. Nikiendelea pia habari inasema kanisa latajwa kuwa taasisi muhimu kukabiliana na uharibifu wa mazingira. Habari inatoka ukurasa wa 4, na nikamilishe kurasa hizi za mbele na habari picha inayoonyesha picha ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan akisalimiana na askofu mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Addis Ababa Ethiopia Mwadhama Berhane Yesus Kardinali Souraphiel mara baada ya kuhutubia wajumbe wa mkutano mkuu wa 20 wa shirikisho la mabaraza ya maaskofu Katoliki Tanzania na Mashariki mwa Afrika AMECEA. Na basi habari hii nikamilishia kurasa zangu za mbele katika gazeti la Kiongozi, na sasa nirejee kwenye kurasa za ndani za gazeti hili la Kiongozi.
Na nikianza na habari kutoka ukurasa wa pili, habari inasema majimbo Katoliki nchini yapigwa msasa kutekeleza Laudato Si. Nasema viongozi wa kanisa Katoliki kutoka majimbo mbalimbali ya kanisa hilo nchini wamepata mafunzo juu ya utekelezaji wa waraka wa kichungaji wa Baba Mtakatifu Francisco wa utunzaji mazingira Laudato Si, ambapo kila jimbo limetoka na mikakati ambayo itajumuishwa pamoja na kuwasilishwa kwa maaskofu kama maazimio ya mkutano huo kitaifa. Na niendelee na habari kutoka ukurasa wa tatu. Habari inasema Vatikani yataka dunia iheshimu uumbaji. Nasema waamini wa Katoliki duniani na watu wenye mapenzi mema na jumuiya za kimataifa zimetakiwa kuheshimu uumbaji wa viumbe vyote vilivyoumbwa na Mungu, na kwamba hufanya uharibifu dhidi ya mazingira ni kumkosea muumbaji. Kwa hiyo tunapaswa kuyatunza mazingira ili tusimkosee Mwenyezi Mungu. Na mniendelee pia na habari kutoka ukurasa huu wa tatu. Habari inasema waamini wafurika uwanja wa Mkapa uzinduzi mkutano wa AMECEA. Bendera za nchi wanachama zaongoza maandamano. Anasema mkutano wa 20 wa shirikisho la mabaraza ya maaskofu Katoliki Mashariki mwa Afrika AMECEA umezinduliwa rasmi nchini Tanzania, tukio lililotanguliwa na ibada takatifu ya misa takatifu iliyofanyika Julai 10 mwaka huu katika uwanja wa Benjamin Mkapa na kuhudhuriwa na maelfu ya waamini. Na mimi mwenyewe nilikuwa mmojawapo na wanajugo Media wote tulikuwa pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa kuhakikisha kwamba tunahudhuria tukio hili la kihistoria, mkutano wa 20 wa AMECEA nchini Tanzania. Pia nikiendelea habari nyingine kutoka ukurasa huu wa tatu, habari inasema huyu ndiye Kardinali Tagle aliyemwakilisha Baba Mtakatifu mkutano wa AMECEA Tanzania. Nasema rafiki wa vijana anayetumia mitandao ya kijamii kuinjilisha. Hapa kwenye kutumia mitandao ya kijamii kuinjilisha, lakini pia kuwa tu rafiki wa vijana ametugusa zaidi wanajugo Media, kwa maana nasi pia tunatumia mitandao hii ya kijamii katika kuinjilisha. Kwa hiyo ni baba yetu. Na nikinukuu anasema Mwadhama Luis Kardinali Antonio Gokim Tagle, mwenyekiti wa Baraza la Kipapa la Uinjilishaji wa Watu, ambaye pia ni mkuu wa Chuo Kikuu cha Kipapa cha Urbaniana, alizaliwa tarehe 21 Juni 1951 huko Manila, Ufilipino. Kuna historia yake kwa ufupi hapa, maisha yake jinsi alivyosoma mpaka kufikia hatua hii alionayo. Kwa hiyo taka kumjua vizuri Kardinali Tagle aliyemwakilisha Baba Mtakatifu katika mkutano mkuu wa AMECEA nchini Tanzania, historia yake inapatikana ukurasa wa 3. Na mniendelee na habari kutoka ukurasa wa 5. Habari inasema bila upendo wa kindugu kwa viumbe uharibifu wa mazingira hautakoma. Kardinali Tagle anasema. Mwenyekiti wa Baraza la Kipapa na Uenezaji Injili kwa Watu, Mwadhama Luis Kardinali Tagle amesema kuwa ukuaji wa maendeleo ya binadamu ni wito wa upendo na kidugu kwa viumbe vyote. Kardinali Tagle amesema hayo wakati akiwahutubia maaskofu wa shirikisho la mabaraza maaskofu Katoliki wa nchi za Mashariki mwa Afrika AMECEA wakati wa ufunguzi wa mkutano huo mkuu wa 20 jijini Dar es Salaam. Pia kuna habari kutoka ukurasa huu wa 5 inayosema waombeeni mapadri, watawa na walei ufadhili wa masomo ACN. Nasema wito umetolewa na mashirika ya Aid to the Church in Need ACN kwa maaskofu na wakuu wa mashirika ya kitawa, mabaraza ya maaskofu Katoliki nchi za Mashariki mwa Afrika AMECEA kuomba ufadhili wa masomo kwa ajili ya mapadri, watawa na walei. Na mniendelee kupekua pekua kwenye kurasa nyingine. Naona kwenye kurasa wa 8 kuna matukio katika picha, matukio mbalimbali katika mkutano unaoendelea wa AMECEA kutoka kwenye uwanja wa Mwalimu Nyerere Julius Convention Center. Matukio mbalimbali hapa, naona picha za viongozi mbalimbali, maaskofu, picha ya katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania Padri Charles Kitima pamoja na maaskofu mbalimbali. Kwa hiyo taka kujua yaliyojiri huko, jipatie gazeti lako la Kiongozi. Naam, na sasa nikamilishe kurasa za ndani kutoka na habari kutoka ukurasa wa 12 pamoja na ukurasa wa 13. Habari ukurasa wa 12 ikisema jinsi ya kukabili msongo wa mawazo na matokeo yake.
Watu wengi tumekuwa tukisumbuliwa na msongo wa mawazo na kutuletea athari mbalimbali, lakini hatujui jinsi ya kukabiliana nao. Basi tiba inapatikana ukurasa wa 12 gazeti la Kiongozi. Na nikamilishe kurasa za gazeti la Kiongozi na makala kutoka ukurasa wa 13 inayosema fahamu madhara ya utandawazi katika imani. Anasema utandawazi ni tabia ya dunia kufunguka katika nyanja za mawasiliano, uchumi, utamaduni, pia kisayansi na kiteknolojia, kiasi cha kujifanya dunia kuwa kama kijiji kidogo. Kadiri ya wataalamu wa historia, tunaelezwa kuwa utandawazi ni neno lililoanza kuvuma sana kuanzia miaka ya 1990. Naam, basi habari hiyo inanikamilishia kurasa zangu za mbele na za ndani za gazeti la Kiongozi. Na sasa niliinue gazeti la Tumaini Letu, nalo tujue kuna yapi wanayotujuza. Na ikianza na habari kubwa kabisa katika gazeti la Tumaini Letu, habari inasema ufunguzi mkutano wa AMECEA, rais au nguruma da. Habari inatoka ukurasa wa 5. Naona habari, picha inaonyesha picha ya Mwadhama John Cardinal Njue, askofu mkuu mstaafu wa Jimbo Kuu Katoliki la Nairobi nchini Kenya, akiwa kwenye maandamano ya kuingia katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, kuadhimisha misa takatifu ya uzinduzi wa mkutano wa 20 wa shirikisho la mabaraza ya maaskofu Katoliki wa Afrika Mashariki na Kati AMECEA iliyofanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa Dominika ya Julai 10 mwaka huu. Ni Dominika iliyopita, kwa hiyo na Dominika ya kesho pia tunatarajia kuufunga mkutano huu katika viwanja vya Msimbazi Center. Kwa hiyo ni wasimu muendelee kuhudhuria kwa wingi zaidi, na Jugo Media tutakuwepo pale live kabisa. Nikiendelea pia na habari kutoka ukurasa wa 4, habari inasema Askofu Kinyaiya atoa sifa za kiongozi bora. Askofu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma, Askofu Kinyaiya yeye ametoa sifa za kiongozi bora. Kwa hiyo ili tupate na tujue na tuweze kumjua kiongozi bora, kuna sifa zake bwana, nazo zinatoka kutoka ukurasa wa 4. Naam, sasa ni pekue pekue kwenye kurasa za ndani nako tujue kuna yapi wanayotujuza kutoka kwenye gazeti la Tumaini Letu. Na nikianza na habari kutoka ukurasa wa pili, habari inasema Askofu Mkude aanika siri ya utume wake. Anasema askofu mstaafu wa Jimbo Katoliki la Morogoro Mhashamu Telesfori Mkude amesema kwamba wito ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu aliyemjalia mwanadamu. Askofu Mkude aliyesema hayo katika mahojiano maalum na gazeti hili wakati anapojiandaa kuadhimisha jubilei yake ya dhahabu ya miaka 50 ya upadre wake inayotarajiwa kufanyika Julai 21 mwaka huu tangu alipopewa daraja hilo takatifu Julai 16 mwaka 1972. Tumpongeze kwelikweli askofu mstaafu wa Jimbo Katoliki la Morogoro Mhashamu Telesfori Mkude. Mungu uendelee kukutia nguvu popote ulipo, uendelee kuwa na afya njema. Nikiendelea pia habari kutoka ukurasa wa pili, habari inasema mtumikieni Mungu muurithi ufalme wa mbingu. Naam, pia nikiendelea habari kutoka ukurasa huu wa pili, habari inasema padri ataka misa iheshimiwe. Anasema paroko wa parokia Mtakatifu Toma Mtume Muungano, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, Padri George Sai amewataka waamini wa parokia hiyo kuwa na uzito wa kiimani na kuheshimu misa takatifu, kumbukumbu ya kufa kwa Kristu. Nikiendelea pia habari kutoka ukurasa wa tatu, habari inasema hamasa sensa watu yafikia 87%. Anasema mtakwimu mkuu wa serikali Dr. Albina Chuwa amesema kwamba zoezi ya kuandaa sensa ya watu na makazi yafikia asilimia 87, huku mwamko wa uhamasishaji wa mazoezi hayo ukiendelea kwa ufanisi mkubwa. Dr. Chuwa aliyasema hayo wakati akizungumza na waandishi wa habari jijini Dodoma, akielezea kwanza kwa mafunzo ya ukufunzi wa sensa ya watu na makazi mwaka 2022 kwa ngazi ya mkoa. Na basi niendelee na habari kutoka ukurasa wa 4. Habari inasema Rais Samia ateta na maaskofu wamesea utunzaji wa mazingira. Anasema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amesema kuwa vita ya kutunza mazingira siyo ya mtu mmoja bali ni ya wote, kwani mazingira yakichafuka ni majanga kwa kila kiumbe, hivyo walitaka yatunzwe.
Kiendelea pia habari kutoka ukurasa huu wa 4, habari inasema askofu atoa sifa za kiongozi bora. Askofu mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma Mhashamu Beatus Kinyaiya OFM Cap amesema kiongozi anapaswa kuwa na sifa kuu tatu za kuongoza vyema kundi alilokabidhiwa. Na sifa hizo amezibainisha katika gazeti hili la Tumaini Letu kutoka hapa kwenye ukurasa wa 4. Jipatie gazeti hili ili uweze kutoa na kupata sifa hizo za kiongozi bora. Kiendelea pia habari nasema jiji la Dar latoa ufafanuzi malipo ya namba za makazi. Huku nikiendelea habari nyingine kutoka ukurasa wa 5, habari inasema kinywa cha Mkristo tiba mambo mabaya. Haya ametoka kwa mchungaji. Tukiendelea pia na habari kutoka ukurasa wa 6, habari inasema Kardinali Parolin atoa dawa kumaliza vita Sudani ya Kusini. Anasema katibu mkuu wa Vatikani Kardinali Pietro Parolin amewataka watu wa Mungu wa Sudani Kusini kutambua kwamba wao ni mafundi wa mustakabali mpya wa amani nchini humo. Kardinali Parolin alitoa rai hiyo mjini Juba wakati akihubiri katika adhimisho la misa takatifu iliyofanyika katika uwanja wa John Garang Mausoleum Park. Naam, niendelee na habari kutoka ukurasa wa 8. Habari inasema Papa kuteua wanawake wawili baraza la kipapa. Nasema Baba Mtakatifu Francisco amesema kwamba atateua wanawake wawili kuwa katika baraza la kipapa la maaskofu. Baba Mtakatifu aliyesema hayo wakati akizungumza katika mahojiano na shirika la habari la Reuters hivi karibuni mjini Vatikani. Naona pia hapa kwenye ukurasa wa 12 katika gazeti la Tumaini Letu kuna picha, matukio katika picha mbalimbali kuanzia siku ya Dominika iliyopita tulipofungua mkutano mkuu wa AMECEA katika viwanja vya Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo ni nafasi yako kuweza kujionea mwenyewe kwa macho kwa wewe ambaye hukuwepo, lakini hata nasi pia katika peji zetu za Jugo Media tumeposti picha hizo za matukio mbalimbali yaliyojiri siku ya Dominika iliyopita katika viwanja vya Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam tulipofungua rasmi mkutano mkuu wa AMECEA, lakini pia hata tutakapokwenda kuufunga siku ya Dominika ya kesho. Kwa hiyo nikusii uendelee kuandaa bando, kwa maana utume bado unaendelea. Na basi habari hii inanikamilishia kurasa zangu za mbele na za ndani za gazeti langu la Kiongozi pamoja na Tumaini Letu. Na sasa nirejee kwenye kurasa za michezo na burudani, nako tujue kuna yapi wanayotujuza. Kwa maana tunaona mambo ni ya moto katika usajili katika vilabu vyetu vikubwa hivi, kilabu cha Simba pamoja na Yanga. Kwa hiyo tujue nako kuna yapi huku katika kurasa za michezo na burudani. Na nikiongozwa na gazeti la Kiongozi kwenye kurasa hizi za michezo na burudani, naona habari kubwa kabisa inasema msimu wa maandalizi uzingatie diplomasia. Sema msimu mpya wa ligi kuu Tanzania bara unatarajia kuanza mwezi ujao Agosti 17, huku ngao ya jamii ambayo huwa ya ufunguzi wa msimu ilitarajia kufanyika Agosti 13. Ni miamba miwili kati ya Simba na Yanga zitamenyana. Ni siku ambayo kila timu itataka kuonyesha kuwa haikukosea kufanya usajili. Nani atafanya nini dhidi ya mwingine ni jambo la kusubiri. Kwa hiyo tuendelee kusubiri tukifunguliwa ligi kuu Tanzania bara na mchezo wa ngao ya hisani kati ya watani wa jadi Simba na Yanga. Naona mambo ni mazito kwelikweli. Huku kuna Aziz Ki, hapa pembeni kuna Bigirimana, huku kuna huyu, kuna huyu, na huku kuna haya na haya. Kwa hiyo tusubiri tujionee wenyewe kwa macho kwamba Aziz Ki atafanya kazi. Tetesi za Msuva naye vipi, mambo yatakuwaje? Kwa hiyo nikusii uendelee kufuatilia. Lakini pia habari nyingine inasema usajili utazungumza viwanjani si magazetini. Anasema utamaduni usiozuilika utasikia Yanga yavuta bonge la kiungo mkabaji ama Simba yamalizana na mshambuliaji hatari. Tetesi ni nyingi kwa kweli. Kipindi kama hiki mengi hujitokeza kwa wachezaji huko Ulaya hata katika bara la Afrika. Lakini pia nikamilishe habari za michezo na burudani katika gazeti la Kiongozi na habari inayosema masharti jumuishi yatavivusha vilabu.
Hii inanikamilishia kurasa za michezo na burudani katika gazeti la Kiongozi, na sasa nirejee kwenye kurasa za michezo na burudani na katika gazeti la Tumaini Letu, na nikianza na habari kubwa kabisa nasema safari ya dukani yamfikisha nyota Bigirimana Yanga. Wanasema imebainika kuwa kitendo cha kutumwa dukani kutoka nchini England ndicho kilichofanikisha ndoto za soka kwa kiungo mpya wa timu ya soka ya Yanga Gael Bigirimana, raia huyo wa Burundi ambaye aliwahi kucheza soka la kulipwa katika ligi kuu ya Uingereza miaka 7 iliyopita. Hivi karibuni alitambulishwa rasmi na uongozi wa klabu ya soka ya Yanga baada ya kusaini mkataba wa miaka 2 wa kutumikia timu hiyo. Tunasubiri tuone uwanjani. Hatutaki kuongea maneno mengi, tunasubiri kuone katika ufunguzi wa ngao ya hisani. Lakini pia niendelee na habari kutoka kurasa za michezo na burudani inayosema mkakati mpya wawekwa kwa wachezaji Ruvu Shooting. Sema kocha mkuu wa klabu ya soka ya Ruvu Shooting Boniface Mkwasa amefafanua kilichosababisha wao kutocheza mchezo wa playoff kutokana na kushindwa kufurukuta katika msimamo wa ligi wa NBC. Mkwasa alisema kuwa katika msimu huu wamejifunza mengi ambayo msimu ujao watayafanyia kazi katika yale ambayo waliyapata katika kujiimarisha walikokuwa na changamoto nyingi ikiwemo kuwakosa wachezaji wao nyota ambao walikuwa wamepata ajali jeshini. Naam, basi habari hii nikamilishia kurasa zangu za michezo na burudani, lakini pia nikamilishia kurasa za magazeti kwa siku ya leo kwa ujumla. Nikushukuru basi wewe mtazamaji wa Jugo Media ambaye alikuwa nami kuanzia mwanzo hadi kufikia tamati ya kipindi hiki. Nikukumbushe kuendelea kufuatilia Jugo Media na vipindi vingi zaidi na zaidi vinavyoendelea kuruka hapa ndani ya Jugo Media. Sisi hatulali, tunakesha kila siku kwa ajili ya kukuandalia vipindi vizuri vinavyoendelea kuujenga wewe kimwili pamoja na kiroho, hususan kipindi kipya kabisa kinachoruka kila siku ya Jumapili, kipindi cha Ndoa Yangu, kipindi ambacho kinakufundisha jinsi ya kukabiliana na changamoto mbalimbali za masuala ya ndoa kwako wewe baba, mama, kaka, dada, ambaye pia unajiandaa kuingia katika ndoa. Unapata nafasi ya kujifunza mambo mbalimbali, changamoto za ndoa kuzifahamu, lakini pia jinsi ya kukabiliana nazo. Kwa hiyo ni nafasi yako wewe kuweza kuandaa bando, kwa maana utume unaendelea. Jugo Media tunaendelea kukuinjilisha tukiwa pamoja nawe, na Jugo Media tunasema daima injili kiganjani mwako. Kwa hiyo nikusihi sana kuendelea kufuatilia Jugo Media, lakini pia nikukumbushe wewe ambaye bado hujabonyeza hiyo button ya subscribe hapo chini ya skrini yako uweze kuibonyeza. Hiyo itakusaidia wewe kuweza kutufikia kwa ukaribu zaidi, lakini nasi pia kuweza kukufikia kwa ukaribu zaidi. Lakini pia nikusihi na nikukumbushe kuendelea kuitegemeza Jugo Media kwa kupitia lipa namba 50 54 63 5. Nitarudia 50 54 63 5 kwa kutumia mitandao yoyote, lakini pia hata unataka kulipia kwa kutuwezesha kwa kutumia mitandao ya kibenki pia unaweza kufanya hivyo, nasi tutakushukuru kweli kweli, na Mungu atakubariki na kukuongozea pale ulipopunguza. Basi nikushukuru sana kwa kuwa nami siku ya leo. Ulikuwa nami kwa majina naitwa Dismas Moses, na nyuma ya kamera ni Alex Edmund. Hadi tena wiki ijayo, kwa heri.